Simba amepata ushindi mnono hapa kwenye uwanja wa KMC Complex goli 4-0 dhidi ya wakusanya mapato TRA United. Leo Chobwedo hajaonekana kung'ara kabisa. Simba wamemficha kwenye mfuko. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Wazima kabisa.
Wa afya.
Wa afya kama unavyotuona hivi.
Mnajisikiaje kwa ushindi wa leo?
Sisi tunajisikia furaha, ushindi hautushtui kwa sababu si kawaida yetu. Yaani hatushtuki kabisa. Sisi ni kawaida yetu. Yaani tofauti ni mabao. Aidha tuongeze idadi au idadi ipungue kidogo, lakini ushindi uko pale pale.
Mmefikia level hizo?
Yaani ndio level zetu siku hizi. Wewe unatuonaje kwanza?
Mmevuka katika hatua ya inayofuata ya nusu fainali. Kuna Yanga kule, yupo Azam, yupo na Coastal Union. Unaonaje hao wapinzani?
Hakuna hata anatusumbua akili hapo. Na sisi tunaomba yani wapinzani wafanye, lakini sisi tukutane na mtani ndio tunamtaka. Kwa sababu tulishasema, unakumbuka nilishakwambia tunamtaka Muungano, tunamtaka FA, tunamtaka NBC. Yaani tunamtaka msimu tunamtaka kila hatua. Tuende naye ndio kitajulikana sasa nani zaidi.
Clatous Chota Chama anafungua akaunti ya mabao kwa wekundu wa Msimbazi. Nini Chama anakitaka msimu huu?
Chama yule sio kwamba ana kitu anakitaka Msimbazi au msimu huu. Chama yule yani sijui nimfananishe na nani. Chama ni mchezaji. Chama yani ni uwezo wake ambao wanao, sio kwamba kuna kitu anatafuta. Yani anaonyesha kwamba uwezo alikuwa nao. Alikuwa anawekwa bench, anaingizwa dakika za jioni, dakika ya 60 ya 70 huko ndo anaingizwa. Ina maana lengo watu walikuwa wamuulie kipaji chake. Na sasa wamemuonyesha tofauti ya kumweka benchi na kucheza dakika 90 anaweza. Sio Chama yule kusema kwamba huyu Chama hawezi kukimbiza. Unamuonaje huyu Chama sasa hivi ni kama nyani kongwe yani.
Mzee
Nyani zee alizeeki. Ndio Chama unavyomuona.
Wanasema eti Chama akikaribia kumaliza mkataba wake ndio huwa anaonyesha makali yake. Mkishamsainisha tu, Chama sio wenu tena.
Fungu la kukosa. Si walimchukua kwa vishindo vikubwa, mji ulizizima, mji ulitetema na wakakodi mpaka Vigoma.
na wakakodi mpaka Vigoma.
Si tukawaachia, tukawaambia chukueni. Nyota njema watu wanasema inaonekana alfajiri, lakini nyota njema ya Chama iko Simba Sports Club. Yaani hata akacheze wapi? Unakumbuka Chama alichukuliwa kimataifa? Hakuika, alikuwa anawekwa benchi, lakini alivyorudi Msimbazi nyota yake ikawaka, kaondoka kaenda zake huko kwa Vyura. Haonekani, karudi nyumbani sasa hivi kama ana miaka 18.
Anawaka
Yaani Chama kama Lamine Yamal sasa hivi.
Ora.
Ni Sezora.
Leo kaingia kambani.
Leo, yani leo nilifurahi, nilitamani niruke uwanjani, niingie uwanjani walau tu nikashangilie naye.
kamba moja safi.
Yani hatuna la kusema leo. Tunamsubiri tu mtani sasa.
Alafu mimi jana nilikuambia kwamba kesho TRA wanaenda kufa goli 4. Yule Mchobwedo anaenda kuwekwa mfukoni.
Mfukoni.
Na ndo kilichotokea leo.
Sio wanasema mmeshamsainisha.
Nani amsainishe?
Nyie.
Si hatuna muda huo sasa hivi.
Maneno tu hao.
Sisi muda huo sasa hivi hatuna.
Alafu sisi hatubembelezi.
Kama yeye anajitaka aje kwetu, sisi kwanza tumalize hizi mechi na tumalize msimu ndo tutajua kama anafaa au hafai. Leo kafanya kitu gani sasa?
Hakuna.
Mchobwedo leo katiwa mfukoni, anakimbia kimbia tu uwanjani, hata anachokifanya akieleweki. Na kwambiaje Mchobwedo leo mpaka akilala leo, kesho anaenda kuamka saa 8. Ule mziki wa kibabage ilienda akaama. Akaama kule akaja upande huku. Kuja upande huku kakutana na moto. Akaona ngoja nirudi kule kule. Karudi kule kule, chuma zinaingia tu. Kila kikaa chuma zinaingia.
Haelewi.
Yaani leo aliyekuwa mfukoni, tena mfuko wenyewe aliowekwa ule wa jinsi ule mdogo mdogo.
Atoki, yani anafurukuta tu hivi.
Atoki. Huyo anaita mfuko wa kidosho ule.
Mtu kidosho kile.
Ndo aliwekwa sasa. Yaani Mchobwedo leo.
Oya, yani huyo Chobwedo sisi kwanza asitegemee watu walivyokuwa wanamuimba imba.
Ha.
Sisi yani hatutishiwi na mchezaji kacheza mechi moja mbili anawika.
Na.
Sisi tunasajili vifaa. Kwanza hatuna mbambamba sasa hivi.
Sasa
Msimu unaokuja ile hivi ile Wemba namba ngapi ile? Namba 10.
namba 10 anacheza, namba nyingi tu anacheza.
Namba 10. Sasa tunasubiri chuma kingine msimu unaokuja kwa tajiri Jayrutty atushushie. Yaani tunashusha chuma chuma. Hawezi kutupakazia Jayrutty.
Nilisahau jamani. Nimeliokota wigi la msemaji wa TRA. Aki ya Mungu Christina Mwagala jamani, wigi lako ninalo.
Sina Mwagala.
Christina, wigi lako ninalo, lipo kwenye pochi. Maana mabao yanaingia tu, wigi ukaona joto shoga.
Mami sana mpaka ona linawasha
Shoga yangu wigi ukaliona chungu. Shoga yangu wigi ukaliona lina moto. Shoga yangu goli la 4 ukalitupia huko. Mimi nimeliokota. Kama unalitaka nitafute official mke wigi lako nitakupa, lakini hiyo ndo Simba.
sana tu.
Ha.
Kwa hiyo wiki unamrudishia.
Wigi namrudishia mimi La nini?
La nini sasa? Maana sio level zetu.
Wigi lenyewe hizo sio level zetu sisi za kuchukua mawigi ya watu.
Shatuona sisi tunavaa mawigi.
Aka sisi ni watu wa mitandio, miujabu ndo swaga zetu. Mambo ya miwigi hayo tuache wenyewe, hao TRA wigi lao lipo pale. Kesho hata leo leo kama ananisikia aje achukue wigi lake.
Maana asije akashindwa kucheza na mechi nyingine.
Mwagala anawasikia.
Atusikie tu, sisi wenyewe tunataka tusikie vizuri.
Anatusikia ndio. Sisi tunayo sisi tunataka tumpe wigi lake tumkabidhi.
Yeye mwenyewe anatujua.
Lakini si huyo huyo ndo mnataka kumtuma kwenda kwa Young Africans akawapunguzia alama za ubingwa.
Sisi hatumtumi mtu. Sisi tunacheza mechi zetu tumalize tukiwa tuko juu kabisa. Sasa kama yeye atasema kwamba eti anaenda kucheza na Yanga kwa sababu sisi tumemfunga goli 4, atajua yeye. Sisi msimu huu hata kama tusichukue ubingwa, sisi kwetu furaha.
Yaani kila mtu acheze mechi zake.
Yaani sasa hivi sisi hata kama ubingwa tusichukue, sisi furaha yetu tunaopewa na Simba sasa hivi, hata uwanjani kutoka tunaona kazi. Yaani mpaka tunaangalia mazoezi, mpira si umeisha, wanafanya zile warm up zile. Mpaka kuondoka tunaona shida. Yaani tunatamani hata tubaki tu uwanjani.
Tunatamani tubaki tu uwanjani, tulale yani, tu relax.
Mlitamani mpira uendelee siku ya leo.
Tuna enjoy.
Tulitamani uanze tena dakika ya kwanza mpaka dakika 90, tena ingewezekana hata dakika 100.
Lakini mnasema Young Africans hakuna timu ambayo mmeituma ikamfunge. Ila mashabiki wengine wanahitaji TRA, wanahitaji Azam Football Club kwamba wekundu wa Msimbazi.
Wapi yani?
Nani?
Ukiona hivyo kwanza sasa hivi kwenye timu yetu sisi, kwenye Simba yetu kuna mashabiki maandazi wanatumiwa na Yanga.
Sana.
Yaani mtu yuko radhi anadiriki kujitoa ajiriziki apewe kitu kwa kuiponda Simba.
Kwa ajili wenyewe wanaitwa machawa.
Sisi hatujali. Mkitaka kujua habari za Simba tutafuteni sisi wenye Simba yetu. Sio kwa vichochoroni watu hawaeleweki, wanavaa jenzi zetu wanaanza kupromo upumbavu. Yaani
Selemani Mwalimu yupo kwa mkopo Simba Sports Club. Aondoke ama abaki? Mvunje kibubu.
Nani kasema kwamba Selemani yupo kwa mkopo?
muulize hizo habari wapi?
Kwa mkopo kutoka Wydad.
Umezitoa wapi wewe?
Hizo habari
Taarifa hamna.
Hem, tuombe msamaha.
sisi hatujui.
Kwani mmeshamnunua?
Kwanza tunaomba wewe, mbona unatukosea wewe?
Kwa mkopo.
Selemani jamani, Selemani. Nani kasema yupo kwa mkopo?
Gomez.
Taki.
Aitu Selemani official.
Anaitwa nani?
Gomez.
Anaitwa Gomez.
Anaitwa Gomez. Sasa ukisema tu mchezaji kama yule kweli tuna haki ya kumchukua kwa mkopo?
Huna kazi wewe.
Wydad wanamchukua mtu wao.
Sawa, nilisahau
Akienda Wydad kavuka daraja. Alafu sisi ukumbuke sisi timu yetu ni ya kutoa watu. Hatung'ang'anii watu kama viroba. Mtu ana kipaji anatakiwa kwenda nje, mwache akacheze.
sana. Anaenda zake huko kucheza.
Huyu ni Mtanzania.
Sasa nilisahau jamani, leo Duchu jamani, Duchu leo kwa kanikosha kwa kweli.
Mwache akacheze akaonyeshe kipaji.
Yaani Duchu leo kacheza bonge moja la pila na ndio maana akachukua nani hiyo tuzo.
Sana.
Yaani Duchu leo kanionyesha mpira mmoja vibaya sana.
Mchezaji bora.
Duchu kanifurahisha. Nenda nao mwendo huo huo, dirisha linafungwa litakuja kufunguliwa baadaye. Hayo mambo ya kuchekechana hatutaki.
Kuchekechana.
Sisi wewe tunakulea mtoto wewe mpaka uzeeke Duchu.
Tuna
Coastal Union ndo kituo kinachofuata. Mnawaona wekundu wa Msimbazi wakienda kung'ara pale Mpwapwani, Tanga.
kuku wetu afu wao wanavaa nyekundu na sisi tunavaa nyekundu.
Nani utamjua?
Wakivaa nyeupe na sisi tunavaa nyeupe.
Sisi ni nyeupe.
Kwa hiyo ngoma draw, yani sisi kama vile uji na mgonjwa sisi na Coast.
Sasa je?
Hakuna maamuzi magumu kwa Coast. Yani Coast sisi tunaenda kuteremka tu shwa, tunamaliza. Tuje tukutane na wao wanajiita magwagu, tunawataka.
Wanajiita
Magwagu.
Wanajiita magwagu, tunawataka. Mimi nilikwambia tunawataka hao. Tunawataka muungano, tushamalizana nao. Hii FA haiishi mpaka iishe.
Hakuna kutorokana.
Tunataka, hatutaki kutorokana. Alafu mambo ya kuchagua viwanja tutakachopangiwa ndio hicho hicho. Yaani wanavyotaka na sisi tunataka.
Mambo
Tunataka tumalizane nao FA. Sisi tunaenda kumaliza tu kesho kutwa. Alafu tunataka tukutane NBC. Hizo pointi zao mbili kama jino bovu lina, yani wanatingisha kama jino bovu. Muda wowote linaweza likangoka.
tunaenda kulingoa.
Kwa hiyo wakae tu attention wajue kwamba huyu ni mnyama kachafukwa.
Lile tunaling'oa, lile
wenu.
Mnyama kachafukwa.
tunalifunga. Umesikia hilo jino tunalifunga kamba afu tunalivuta.
Tunalivuta tuna hatung'oi kama ile ming'oo ya kizamani.
Hatutaki sio hospitali sio nini.
Kamba ngwe.
Tunalifunga pale na gari tunavuta. Gari natembea tunavuta jino.
Maumivu
Hii City nawatunzia mpaka mwisho wa msimu.
Itunze vizuri tu hiyo msigo.
tutunzie. Tunaitaka alafu tukumbushe.
Yuko
Na maneno yetu tunayaongea tukikutana nao FA tukishawakata nyodo nyodo zao, alafu pia utukumbushe vile vile mlisema.
Kwanza watamani. Kwanza watamani hata sisi kuku, watamani wanaweza hata kwenda kujifungisha.
Umenielewa?
Sasa wanacheza na Azam. Sasa yeye angalia huo mziki. Wanatukimbia, safari wanatukimbia. Kwa mziki ule Yanga alete timu kwa mziki ule wa Simba.
We Pacome ana hema kama mbuzi vile, anakaona kisu, ana hema, alafu ana fitness. Mimi nakwambia yule Pacome kuna sehemu watu wanamuona. Na sitaki kusema tu, lakini kuna sehemu watu wanamuona. Wawachunge sana wachezaji wao.
Ameanza kwenda Sinza.
Ai, ulijuaje?
Sinza huko vilabuni vile kwenye ulabu wenyewe wanaita.
Wanaenda ulabuni. Mimi mpaka nikasema Pacome wangu siku hizi anapiga changao, mimi sielewi.
Dakika 90.
Pacome huyu.
Sio Pacome yule, sijui Pacome sijui wani asiye.
Wenyewe wanasema kwamba wanaenda kuwafuata mishangazi.
Mimi simo huko, mara wanavuta shisha. Sisi sio maneno yetu, tunasikia tu. Kwa hiyo wajipange yani. Pacome hawezi kukabana na Aura. Pacome hawezi kukabana na Libasi. Pacome hawezi kukabana na Kibabage.
Kibabage.
Hawezi, mtoto mdogo yule lakini hawezi. Umenielewa? Pacome hawezi kukabana na Luemba pale kati, hawezi. Hata Chama mwezi huyo mzee mwenye miaka 35 hawezekani, yuko moto kama treni ya GSR.
SGR. Ndio wanaita hivyo hivyo eh?
SGR.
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 Jamani, mdomo koma eh.
Nashukuru sana.